Bwana, mambo vipi mwana Chuo Smart? Tupo kwenye banda lingine ndani ya Nanenane. Tupo na bwana Justin hapa ambaye ana kampuni yake ambayo inaitwa Justine Macage. So tumsikilize, tupata sawa kumsikiliza na bidhaa zake zipo ndani ya Chuo Smart. Kwa hiyo ukitaka bidhaa zake wewe kama mwana Chuo Smart unahitaji cage ya namna hii, unaingia pale Chuo Smart unakutana na bwana Justine Macage, unapata vifaa bora kabisa kwa mfugaji. Tumsikilize bwana Justine Macage. Karibu.
Asante. Ndio. Kwa majina anaitwa Justine Macage. Nawakaribisha watu wote kwenye bidhaa zetu. Tunapatikana hapa hapa Dodoma. Tunauza vifaa kama hivi. Hii ni cages, tunauza drinker, tunauza nipples, pia na bomba za kuwekea nipples. Ni vifaa vipya vya ufugaji, ufugaji bora kabisa, ambapo unaweza ukafuga bila shida yoyote. Unaweza ukatumia eneo dogo afu ukafuga kuku wengi. Kwa hiyo karibu sana.
Shukrani sana. Kama ulivyomsikia bwana Justine Macage hapa kwamba unaweza ukafuga mifugo mingi ndani ya eneo dogo. So bwana Justine Macage, unamshauri nini yule mfugaji ambaye anafuga sehemu kubwa na anapata mifugo midogo?
Namshauri atumie cages aina hii hapa, ambao hii cages kama unavyoiona ina eneo la mita 2 kwa mita 2, lakini pamoja na eneo la mita 2 kwa mita 2 inachukua kuku 128. Kwa namshauri atumie cages kwa kubana matumizi ya eneo, na pia atumie cages kwa ajili ya kuku hawashai maji wala kushare chakula. Na pia anaweza kuwa labda ameajiriwa anaenda kazini, anaweza kahudumia kuku wake asubuhi akiwa msafi kabisa, amevaa suti au amevaa nguo nzuri kwa usafi kabisa, akahudumia kuku wake bila kuchafuka.
Okay, kwako wewe mwana Chuo Smart, kama ulivyomsikia bwana Justine Macage akielezea kuhusu hizi cages ambazo yeye anakuwezesha wewe mfugaji kufanya uwe na mifugo mingi ndani ya eneo dogo kabisa. So ukitaka bidhaa zake ingia ndani ya Chuo Smart pale, andika Justine Macage na bidhaa zake zote zitaporomoka pale. Namna ukiachana na hizi cages bwana Justine Macage, ukiachana na hizi cages hapa, ni bidhaa gani zingine ambazo unazo?
Mi pia nafanya biashara ya mayai, mayai ya kisasa, mayai ya kienyeji, lakini pia bado nafanya biashara ya kuku. Ila kuku nafuga kuku wa mapambo na kuku wa mayai na kuku wa kienyeji, mbegu kubwa, ukitaka unapata.
Kwa hiyo bwana Justine Macage hapa kwenye hizi bidhaa zako hapa za hizi cages, sasa umpe elimu sasa yule mfugaji anavyokuja hapa bwana kwamba hizi cages labda kuku wanakaa humu, si ndio? Umesema anakaa kuku wangapi?
Wanakaa kuku 128.
128. Na kuku 28. Kwa hiyo maana yake humu wanakaa kuku ambao wanawataga na ambao hawatagi pia.
Wanakaa kuku ambao wako stage ya kutaga kuanzia wiki 12 unaweza kuweka kuku humu kwa hii keji. Lakini pia bado iko keji ya kulelea vifaranga ambao inaanzia siku 0 kuendelea, kwa siku moja kuendelea mpaka siku ya 18 mpaka siku ya 12 ambapo unahamishia kwenye keji ya 128.
Kwa hiyo hizi cages wewe unauza tu au unaweza vile vile ukaenda kumfungia mteja nyumbani au rash?
Keji naziuza pia namfungia mteja, lakini bado kama kuna mtu ambaye anahitaji kufungiwa keji hata kama amenunua nje, lakini bado tunafanya huduma ya kufunga keji. Kwa hiyo ninawakaribisha watu wote ambao wanahitaji kupokea hii huduma kutoka kwetu, ambapo tunaweza kumhudumia mteja popote alipo bila shida yoyote.
Okay. Kwa hizi cages zipo za aina ngapi?
Keji ziko za aina mbalimbali, lakini nitazungumzia kama keji za aina 4. Zipo keji za broiler, ziko keji za vifaranga, lakini pia ziko keji za layers kwa makundi yake mawili. Ziko keji za H type na ziko keji za A type.
Okay. Hizo cage zilizozitaja sasa unaweza kufafanua moja moja kwamba hii cage kwa sababu ya mifugo aina fulani leo inakaribia kutaga au yote ni mifugo ambayo inakaribia kutaga.
Yaani keji za broiler na za vifaranga. Nikizungumzia keji ya vifaranga kutoka kifaranga cha siku moja mpaka wakati unawahamishia kwenye keji ambapo nasema ni wiki ya 12. Ndio hiyo keji ya vifaranga. Lakini pia keji ya broiler una uwezo wa kufugia kutoka siku moja mpaka hiyo siku ya wiki ya 12 ambapo unaweza kuhamishia kwenye keji ya layers. Kwa hiyo hizo keji ambazo ziko za mafungu mawili. Nikizungumzia ya H type ambao unaweza kuwafugia kuku hao wa kuanzia wiki ya 12 ndio ya A type, na ya H type pia unaweza kufugia Kuku wa kuanzia wiki ya 12 kuendelea kupanda juu. Lakini hao wa kuanzia siku moja ni hiyo ya broiler na ya vifaranga.
Kwa hiyo Bwana Justine, bidhaa zako tunazipataje sisi?
Ukiingia kwenye website ya chuosmart unaweza kupata huduma zetu. Kwa ukiangalia kwenye system ya keji zote ambazo orodha ziko pale, unaweza kupata huduma kwa urahisi zaidi ukiingia chuosmart.
Unazungumzaje kuhusu chuosmart?
Nikizungumzia kuhusu chuosmart, ni sehemu maalum au ni sehemu sahihi ambao unaweza kupata huduma kwa haraka, kwa sababu ni watu ambao wanawafikia wateja tofauti na watu wa ngazi tofauti, watu wa chini na pia watu wa juu. Ni watu ambao wanatoa huduma kiurahisi sana bila kupendelea.
Basi tukushukuru sana Bwana Justine Macage bwana, endelea kuitumia chuosmart hadi uweze kupata wateja zaidi na zaidi.
Asante sana, nawakaribisha watu wote chuosmart.
Basi tuseme shukrani sana Bwana Justin.
Karibu sana.
Asante sana bwana. Basi kama ulivyomsikia Bwana Justin, bidhaa zake zote zinapatikana ndani ya chuosmart. Kwa hiyo bonyeza www.chuosmart.com na upate bidhaa za Justin na upate keji zote. Wewe kama mfugaji unachelewa wapi? chuosmart, unachotaka tunacho.